Cynthia, bring the element.
Negative, sir.
P O C or ESM?
Hakuna.
PSU.
Hiyo pia hakuna.
Oh my God, ni nini kipatikanacho? Samahani mama.
Kuna nini? Kumetokea nini?
Mama, nisikilize jameni. Tulijitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini poleni sana. Hatukuweza kuyaokoa maisha ya Kamba.
Shikamoo baba. Babako angekuwa handsome kama mimi. Jibu swali langu, umetoka wapi?
Mwache mwanangu.
Mwanangu eh? Mwanangu si? Sasa mimi nafasi yangu ni gani hapa?
Kama ni mama, pita ndani.
Ah, ni ndani eh? Wewe, ndani ipi? Nijibu swali langu. Umetoka wapi?
Nilikuwa namtuma.
Umemtuma?
Eh.
Umemtuma wakati amejipodoa namna hii?
Nimekwambia nilikuwa nimemtuma.
Ah, sasa wataka nichukue majukumu wakati mwana mwenyewe aniheshimu huyo?
Pagawa. Unadhani heshima utakosa kama mahindi na maharage?
Ah, umeanza kulishika juu. Amina.
Jua ama mwezi?
Amina.
Pagawa.
Amina.
Pagawa.
Amina.
Pagawa!
Una nini lakini?
Nina nia na ari najuta kukumbatia hatari.
Ndio maana wajitia ufahari. Wallahi ya kuacha.
Niache babu. Hebu nyamazeni.
Hatunyamazi.
Ninyi watu wa aina gani? Eh? Hamuoni haya? Mnajuta kuzaliwa kwenye familia kama watu kama hao.
Ondoka.
Wewe mwenyewe hakuna kitu unachosaidia nacho.
Wasemaje?
Umenisikia?
Today, we are here at Kombani Social Hall for the VAR Call, a powerful blend of drama and a dialogue tackling sexual and gender-based violence. VAR, inspired by football's video assistant referee, symbolizes a call to review and address the harsh realities of SGBV in our communities. Through art, we seek to spark conversations, raise awareness, and inspire action.
Tena koma hapo hapo ulipofikia. Mimi nishakwambia mara ngapi kuhusiana na watoto wa skuli?
Lakini yule mtoto mimi nimempenda mzee.
Wewe kesi yako haina akili.
Sasa sikiza. Mimi naenda huko ninakoenda, lakini nitafanya juu chini kale katoto katakuwa.
Wacha nikwambie kitu, unashindana na ndovu kunya.
Kwa majina mi naitwa Nusra Nasir, mwanafunzi ICS College na bado mi ni kiongozi wa wanafunzi kule kama school president. Currently taking nutrition and dietetics. So leo nimekuwa Kombani, ambayo Kombani tulikuwa na filamu ya VAR Call. VAR Call is about zile makosa ndogo ndogo zenye huwa zinafanyika na referee haoni, anashindwa. So tunarudi kwa screen kuangalia makosa yalitokea wapi. So referee aliposhindwa, tulirudi nyuma kwa screen kuangalia VAR call yasemaje. Na kulingana na utafiti zaidi tumepata filamu yetu ya leo inaongelelea mambo na SGBV, ambayo SGBV inasimamia sexual gender based violence. Kulingana na mimi SGBV tukianza pale kwa mtoto na familia, mara nyingi inaletwa na ile kutelekezwa katika familia. Ukishatelekezwa, most of us wanaenda kufanya vitu ambavyo si maadili ya familia. Na kitu chengine pia ambacho kinaletwa na SGBV siku hizi, maybe umaskini, maybe ukali wa wazazi, hakuna ule ukaribu kati ya mzazi na mwanawe. Ndio maana unapata wanafunzi ama watoto both wanaume na wanawake wanaenda kudhulumiwa kijinsia ili kukidhi mahitaji yao.
Nimepata mafunzo mengi sana kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia ama tuseme SGBV, Sexual Gender Based Violence. Na kati ya mafunzo yenye nimesoma, moja ni kwamba sisi kama jamii tuna changizo kubwa kwa unyanyasaji wa jinsia kwa kutowajibika kutekeleza mahitaji tunayostahili kuyatekeleza.
Katika filamu ya leo, kitu kikubwa ambayo nimejifunza ni kuhusu uwajibikaji. Uwajibikaji wa wazazi na jamii kwa ujumla unavyoathiri tabia ya mwanafunzi ama watoto wetu. Na pia matumizi ya teknolojia ambapo tunapata kuna umri fulani wa watoto hawapaswi kumiliki vifaa kama simu, kwa sababu vifaa hivi vinawapelekesha wao katika kuwa expose hatari fulani katika jamii.
Unapata wanavitumia kama vile tumeona Qamar alitumia simu kuwasiliana na kijana ambao baadaye walienda wakakutana kwenye club ambapo ilikuwa chanzo cha yeye kusababisha hali iliyomkumba mwishoni.
Mimi personally nimejifunza kila mtu anafaa kuwajibika. Mzazi wa kiume akiwajibika, mzazi wa kike atakuwa sawa. Mzazi wa kike akiwajibika, kila mtu katika jamii na katika familia atakuwa sawa. Na sana sana SGBV huwa tunasahau mtoto wa kiume, but most of the time inatokea kwa mtoto wa kike, ambapo watoto wa kike kulingana na filamu ya leo, mtoto wa kike huwa ndiye ako karibu sana na mama yake. Kwa hivyo kulingana na uwajibikaji, mama angewajibika zaidi, mtoto asingekuwa pabaya. Bila shaka mtoto anapozaliwa akienda kujiunga na shule na masomo na all that, huwa wanakuwaga na ndoto za kuwa mtu tajika katika jamii, tuseme madaktari, maaskari, na hata akuwe kielelezo chema katika jamii. But endapo SGBV itamtokea katika maisha yake, huwa ni kama taa yenye imezimwa, hakuna mwanga, mtu ana give up, na to an extent that wengine unasikia mtu amejitoa uhai kwa sababu ameona tu maisha imefika mwisho hivyo.
The performance brings to life the harsh realities of SGBV, showcasing both the pain and the hope for change when communities unite.
Na nini?
Wewe huoni haya sana. Mtoto afukuzwa na karo, wewe urudi leo chakae.
Usinipangie cha kufanya. Maisha yenyewe ni ya Ruto haya.
Lakini mume wangu
Anyamaza. Yaani mimi nitakuwa sasa siwezi kujipa raha kwa sababu ya hichi kijisichana chake.
Mama kweli uchungu wa mwana uweni mama.
Exactly. Na utamu wa pombe aujuae ni mimi. Full stop.
Nadhani tumeuona mchezo, sivyo? Sasa ule muda kabisa mwafaka muhimu ambao tumejileta hapa ni muda sasa hivi. Naomba kwa haraka haraka, kwa sababu muda umeenda sana, tuweze kujiuliza tumeona nini kwenye mchezo, na haraka haraka utaonyesha mkono, tutakupatia microphone useme umeona nini kwenye mchezo huu.
Mimi nimeona Qamar akimpa mamake pesa.
Nimeona baba kuwa hajukumiki kwenye majukumu yake.
Qamar akijihusisha kwenye mapenzi hali mwanafunzi.
Twende kwenye awamu nyingine kwa sababu ya muda. Ulihisi vipi?
Mimi nimehisi kwamba kila mmoja katika community anachangia pakubwa in ending SGBV.
Kulingana na mimi, nimehisi jamii nzima kwa njia moja au nyingine inachangia pakubwa kwa yale ambayo yanaendelea na yanatokea katika community zetu.
Je, tufanyeje kama anatokea? Tuyaangalie tu ama kuna jambo tunaweza fanya? Kwa sababu ukiangalia hii series tunaita VAR call, kwamba referee ameshindwa kuchukua uamuzi kwa sababu mchezo ulikuwa uko mbio sana, lakini mwenye video pale nje ndio anaweza kuona kwamba kuna jambo limeharibika. Sisi kama jamii, VAR yetu ni ipi?
Mimi nadhani tukipata kitu kinaitwa guiding and counseling, kwa sababu tumesikia mzee Kagawa amesema angetuhusisha sisi kama wazazi tungempatia ushauri mwafaka. Sasa mimi naona sisi kama jamii, wazee kwa wakubwa, wakubwa kwa wadogo, tuseme mtoto si wangu, tumtreat kama ni wako. Kila mtu achukue jukumu hilo, si la mzee wa mtaa, si la mzazi, ni wa kila mtu.
Kiupande wangu mimi naona kila mtu ajukumike. Mama acheze pati yake kama mama, mtoto kama mtoto, na baba pia acheze pati yake kama baba. Hapo kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu kila mtu anajukumika na kila mtu atakuwa anaweka mwenzake wazi.
Pia wazazi waache kuwa mbali na watoto wao. Mtoto yuwafaa kuwekwa karibu, baba na mama nyote mkuwe karibu kwa yule mtoto ili aweze kufunguka, ndio asingeenda kule kwenda kutafuta madawa na boyfriend na kutafuta safe space.
Mimi naonelea kwa wazee. Wazee wao ndio wamepitia mengi, wameona mengi ambayo wanastahili kufanywa na watoto. Wao wanafaa wawe mstari wa mbele kuongoza watoto vizuri, wasio wao ndio wanaleta majanga kama kuleta ujauzito wa mapema kwa wanafunzi, nini vitu kama hizo.
Mmoja hakuwajibika, mama naye pia akachangia. Lakini pia la kusisitiza zaidi pia mwana anaitwa Kamari mwenyewe pia alikuwa ana wajibu. Yeye kama msichana wa shule alikuwa azingatie masomo na yale mengine yote, hata kama baba na mama kwa mchango mkubwa yale yaliyotokea, lakini hata yeye ako na wajibu wa kujikinga na yale yote ambayo yangepelekesha kufikia hali ile.
Kwa shughuli ya leo nimejifunza aina ya suluhisho vile ambavyo tutaweza kutatua kutokana na kuwa tunashauriana sote tuweze kuwajibika kama wanajamii, ndio ili hizi kesi za kudhulumiana ziweze kuisha.
Wanajamii wanafaa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha haki za watoto zinafuatwa ipasavyo. Pili, jamii inafaa kuwa kama mwalimu kwa watoto, kwa sababu watoto wamezaliwa wakapata wanajamii wenye walikuwepo. Sawa, wao ndo wanafaa kukuwa kama walimu ili kuelekeza watoto wetu katika njia iliyonyooka na wasiwadhulumu kiaina yoyote.
Filamu hizi ni muhimu kwa sababu zinafunza, kwa sababu si wazazi wote wenye na elimu ama ufahamu wa jinsi wanapaswa kulea watoto wao. Utapata karne ya saizi, kwa mfano katika teknolojia ya simu, unapata mwanafunzi anaweza mdanganya mzazi wake kwamba simu hii labda naitumia kimasomo, simu hii ni mojawapo ya kifaa kinachohitajika shule, ili hali si kweli. Unaona? Sasa unapata katika hiyo hali inachangia sana katika watoto kupotoka.
Mara nyingi sanaa wenye wanajihusisha nazo sana ni vijana, na vijana wengi ukitaka kuwateka huku mitaani na katika community ni kupitia sanaa, kwa sababu huwezi niambia utaita kijana mahali umuongeleshe for more than 2 hours, unampea tu speech, kumadvise and all that. Lakini kukija sanaa, mashairi, stage plays, inapata inakuwa more lively na watu wanaipenda zaidi.
Mimi kama mwalimu naona cha msingi ama muhimu ni kupeana ushauri na nasaha kwa wazazi, kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla. Na pia kando ya kupeana ushauri, naona ni jukumu langu pia kuwaelimisha hawa wanafunzi na pia kufanya kazi na mashirika mbalimbali ambayo yana uwezo wa kusaidia hali hizi zitendeke kama kuzipunguza. Kwa sababu unapata kama walimu shule tunafunza darasani, lakini kwa uzoefu wa wanafunzi yale maneno tunapozungumza kwa sababu wametuzoea, huenda yasiwe na impact kubwa kwao. Lakini kwa kutumia mfano kualika kama vile SambaSports ama viongozi tofauti tofauti kuja kuongea na watoto wetu, ama kutumia mbinu zingine kama vile mchezo huu, wakionyesha wale watoto, badala kwamba uelezee tu kwa maneno, mchezo huu utawafanya wale watoto waelewe na waone ni mifano iliyo hai, ni vitu ambavyo vinatendeka ukweli kupitia michezo kama hii.
Kati ya siku zenye najihisi furaha ni hii siku ya leo kwa kuhudhuria hii sherehe yenye imenipatia mafunzo na kunipatia ufumbuzi pia wa kiakili na kujua ni jinsi gani vile nitahamasisha jamii na kuiweka katika mfumo ulio sahihi.
Nikimalizia, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, kwani kama si yeye siku kama ya leo isingekuwepo. Pili, shirika letu la Samba kwa kujitolea kuita vijana pamoja, kuwaelimisha kupitia sanaa. Na tatu, wale wasanii wetu wametupatia jumbe nzito ambazo zimeweza kufikia kila mtu katika jamii.
Art is not just entertainment, it's a mirror to the society. Through initiatives like the VAR Call, we can confront uncomfortable truths, ignite change, and build a future free from SGBV. The whistle has blown, and the call for action is clear. Will you answer?